Kwa sasa tunaanza rasmi patanisho, na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Doreen.
Doreen.
Doreen tayari ametueleza kwamba angependa kupatana na mzee wake ambaye sijui ni kama alimsaidia kutoa mimba ama ilikuwa namna gani, kwa sababu hajaweza kueleza kwa SMS, lakini ningependa aweze kushika simu yetu
Please enter your password.
ili tusikie hii kesi.
Thank you.
Naambiwa Unguja kunanyesha.
Kunanyesha karibu kila mahali, hata Mombasa kuna shabiki anasema kunanyesha. Hello, tunamtafuta huyu mwanadada Doreen. Sasa Doreen tena simu yake inakatika. Nini inaendelea Doreen? Hizi changamoto za patanisho.
Please enter your password.
Acha nijaribu mara nyingine tena. Doreen, tunakupigia simu, wewe ndio umetutumia SMS, unataka kupatanishwa tena.
Thank you.
Vipi simu yako inakatika?
Hello.
Doreen,
Yes, Gid.
mbona simu yako inakatika jamani? Ama ulikuwa haujajitayarisha?
Ah, najipanga tu inazimazima kiasi but naona I'm okay, iko sawa tu.
Sasa kama inazimazima itakuwaje? Tutaweza kuendelea? Kwa sababu najua patanisho inachukua muda mrefu.
Eh.
Kwani hujui patanisho inachukua almost 30 minutes eh?
Ah, najua tu.
Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na huyu ndugu bwana John?
John tunaishi na yeye.
Kwa ufupi tafadhali.
Eh?
Nataka tueleze haya maelezo kwa ufupi kwa sababu hatuna muda.
Eh.
Tuambie nini ilitokea.
Tunaishi na yeye but yeye mi ninampenda, sipendi kumshuku, but yeye anapenda kunishuku. So namuuliza kwa nini unanishuku vibaya na mi ninakupenda. Ananiambia mara sijui yani ni ya kushuku vibaya, kuna wanaume mara sasa hata nashindwa kumwelewa shida yake ni gani. Sasa hii but mi niko kwetu.
Umeenda kwenyu.
Eh, nimetoka hivi juzi nikaenda kwetu.
Amekufukuza ama uliamua tu kwenda wewe mwenyewe?
Anapenda kunigombaniza, kunituzi. Saa akaniambia mara atoka, nime move on. So I cannot bearing anything. Nikamuuliza kwani ni nini, nimefanya nini?
Ati I cannot, hebu ngoja kidogo, ati I cannot nini energy?
Enda kwenu. Eti kaya kana.
Oh, simu yake imekatika.
Simu yake imeleta tena balaa.
Hii simu itasumbua. Hey, wacha nijaribu nimpigie tena alafu tupigie
Do
Please enter your password.
nani tena. Uzuri alikuwa shatuambia hiyo simu yake na katika katika.
Thank you.
Hiyo
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
oh. Sasa itakuwaje ama moto imeisha?
Samahani,
most likely.
We, haya producer, tupatie mwelekeo. Acha nijaribu tena.
Please enter your password. Thank you. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Nafikiri kwamba huyu mwanadada anapitia tu masaibu ya mahusiano na huyu jamaa, kwa hivyo alikuwa anataka tu kuweza kuona kama huyu jamaa anaweza mfuata, kwa sababu tayari ameenda nyumbani kwao, si ndio?
Kweli.
Ameenda nyumbani kwao na jamaa ni kama hajaweza kumfuata, lakini hata ingawa bwana Mlee, wewe ndio huwa unasema age is just a number. Age is just a number. Huwa unasema hiyo kitu hapa Radio Jambo kila siku, but ukiangalia, ngoja kidogo tu, ukiangalia huyu mwanadada she is only 20 years old, na huyu ni mzee wa 40 years old.
Yes.
Huyu mzee is just using this little girl, anamtumia. Kwa mfano, unaona ameandika kwa SMS ati nini, ati huyu jamaa alimfanya nini, alimfanya katoa mimba.
Alimfanya akatoa mimba.
That means huyu jamaa kazi yake tu Ni kuweza kuwa na mahusiano na huyu mwanadada, hataki mambo ya mimba, hataki mambo ya commitment ya mahusiano, na ndio maana anasumbua. Na huyu jamaa, huyu mwanadada ni mdogo, yeye anaona amepata mtu, anapata mtu anampenda, wala sio mapenzi.
Anampenda.
Huyu ni mbaba, na huyu ni mwanadada slay queen. Kwa hivyo huyu mbaba anatumia huyu slay queen. Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea hapa, na ndio maana wanavurugana vurugana. Sasa sijui itakuwaje, producer, sijui kama tuendelee nalo ama tufanye namna gani, kwa sababu time pia naona inasonga na mwanadada patikani. Ama nijaribu tena bwana Mle, wacha nijaribu tena, labda ameweka kwa moto, tuone
Jaribu mara ingine.
Please enter your password.
kama
Thank you. Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
okay. Wacha nifanye hivi, wacha baada ya dakika 2 nipigie huyu mzee ili yeye tusikie anasemaje, hata kama tuoni mwanadada tayari ameshajieleza kidogo, si ndio?
Yes, tusikie mambo yake. Sawa.
Ili tuweze kujua vile wataweza kufaidika. Ningependa kumpigia huyu ndugu bwana John, tusikie yosemaje kuhusu
John.
Please enter your password.
huyu mwanadada. Na sijui kwa nini huyu mwanadada simu yake nakatika, ilhali naambiwa alikuwa ameeleza producer kwamba simu yake itakuwa on.
Thank you.
Huwa sipendi kupigia mtu kama mwenzake hapatikani, kwa sababu lengo la patanisho ni wawili waongee, si kwamba naongea na mmoja tofauti. Hello? Bwana John.
Eh,
Habari ya leo ndugu yangu.
salama.
Najua unashangaa nani huyo amekupigia simu eh?
Sana sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh,
Si huo unasikiza patanisho?
sana sana.
Sasa kuna mwanadada ametutumia SMS hapa na simu yake imekatika, lakini alikuwa anatueleza kwamba mmetofautiana na ameenda kwao, na alikuwa ni kama anataka sijui kuomba msamaha ili muweze kurejesha mahusiano na mambo kama hayo.
Eh, eh, eh.
Sasa sijui kama ametueleza kweli ametoka nyumbani ama mko pamoja ama labda ni mambo ya mahusiano tu.
Wacha nikuambie Gidi.
Niambie.
Unajua mambo ya nini, bibi ndio wako na masida. Saa hii niko na watoto hapa nyumbani. Ameshawaambia.
Hajatuambia hiyo. Anasema kwamba mimba ilitoka ama sijui ulimsaidia kutoa mimba, hiyo ndio ametueleza.
Unajua mimi saa hii yeye ni kama bibi watatu.
Ah, ni kama mke wa tatu ehe.
Sasa nilimpata nikamwambia, saa niko na bibi wa kwanza alienda akaniachia watoto, wa pili alienda Saudia,
Mhm.
yeye ni watatu.
Aha.
Lakini sana sana hataki tuongee na huyu ameenda Saudia.
Mhm.
Sasa nilikuwa na simu, tuseme hii simu ya kuchati kuongea na WhatsApp. Sasa yeye akaharibu hiyo simu. Sasa nimeenda nimechukua simu ya Ron.
Mhm.
Sasa na hiyo ya Ron nilichukua simu juzi ya 39,000. Sasa nataka haribu simu ya wenyewe, sijalipa. Nikaona kama yeye yako na maneno tu, achakomaa kiakili. Unajua mtu kama achakomaa hawezi kuwa mwanamke.
Mhm. Kweli.
Sasa miaka yake ni kidogo. Sasa nikimwangalia ile siri ya nyumbani anaambia wasichana wengine wadogo. Sasa nashindwa huyu ni mwanamke kweli? Sasa nikaangalia nikamwambia, sasa aliniambia anaenda kuwa kufuata siri. Mimi sikumfukuza
No, kwa hivyo ameenda ndio mfuate eh?
vile anasema, mimi sifuati mtu.
Na labda nikuulize Bwana John ama Mzee John, huyu mke ambaye ameenda Saudia bado anakutambua kama mke ama alitoroka ama mmeelewana kwamba yeye aende kule na wewe ubaki na watoto?
Unajua huyu alienda Saudia ni bibi wa pili.
Ni bibi wa pili eh?
Hata hii simu nilinunua yeye ndiye akanitumia 5000 juzi.
Kwa hivyo bado anakutambua kama mme wake na anaelewa kwamba umepata mke wa tatu.
Ameelewa, lakini jana niliona kama tofauti iko, ananiambia wacha wewe kaa na bibi yako, lakini nikafikiria miili yako mbali, akirudi Kenya ataweza nirudia tena.
Kwa hivyo kwa sasa tuseme si mke wako hadi atakaporudi.
Kwa saa hii tunaongeanga na yeye,
Mnaongea na yeye na mnaongea na yeye kuhusu mambo ya watoto ama mambo ya mahusiano?
mawasiliano, kila kitu tunaongea, kwa sababu wakati alienda alitumia kitambulisho changu kama bibi yangu. Ni mimi nilifanya hiyo maneno yote mpaka kaenda, si familia yao.
Bwana John, kuna msemo huo wanasema ukiachwa wachika. Mimi nafikiri kwamba huyu amekuacha. Akirudi muweze kutengeneza maneno basi ni sawa. Sijui kwa nini bado uamini kwamba vile ameenda Saudia ameenda kwa sababu ingekuwa ameenda rasmi ile mmeelewana na hata mkiongea mnaongea kwamba ameenda kazi na atakuwa anarejea, hiyo ni sawa. Lakini vile unasema ni kama alikuacha.
Hakuni, unajua wakati alienda tulikuwa pamoja,
Oh, mlikuwa pamoja.
lakini wakati alienda sasa akaanza Januari, akaenda mwezi wa pili akigeuka, tuma pesa ndio alikataa.
Oh, akageuka sasa.
Akasema nikutumie pesa utafutie wanawake wengine. Hapo na mimi nikaruka nikasema afadhali nitafute mtu nile.
Ukutafuta ndio ukapata huyu nani anaitwa nani, Doreen.
Doreen, unajua miaka yake ni kidogo, yeye hajakomaa. Hiyo ndio shida.
Ya, hata sisi tulikuwa tumeshtuka mimi na Ghost tukijiuliza huyu jamaa itakuwaje ameoa msichana ambaye ni kama msichana wake miaka 20, na wewe una miaka 40 tumeona hapa.
Mimi sijafikisha 40,
Umefikisha ngapi?
kama 35 hivi.
35. Hata 35 si mbaya.
Unajua ni yeye amekubali. Si amepita 18 yako na kitambulisho tuseme. Sheria ya Kenya inasema mtu akifikisha 18
Hatujasema umefanya makosa ndugu yangu. Tumesema tu kwamba unajua kwa mambo ya mahusiano, na hata wewe mwenyewe ndio unasema sasa hivi kwamba shida kuu ni kwamba huyu msichana hajafanya nini, hajakomaa.
hajakoma.
Wewe mwenyewe ndio umesema, na hiyo hufanyika kwa sababu ya tofauti ya miaka yenyu. Unapata kwamba wewe vitu ambavyo unafikiria ni tofauti na vitu ambavyo yeye anafikiria. Ndio maana unaona mambo ambayo anafanya ni ya utoto. Kwa mfano, kuchukua simu kuvunja, hiyo ni utoto kwako wewe kama mzee ama mtu ambaye ana miaka ya juu, lakini kwake yeye anaona anajaribu kuprotect mahusiano yenu. Unaelewa? Yeye haoni kwamba ni utoto, wewe ndio unaona kwamba ni utoto. Lakini ingekuwa mko miaka ambayo imekaribiana, mambo kama hayo haingekuwa kama vile unashuhudia sasa hivi. Hiyo ndio maoni yangu.
Unajua nilimwambia hivi, akifikisha miaka 26 ndio atakomaa akili.
Hiyo ni kweli, wakifikisha miaka hata 24 hapa ndio wanaanza kuona mambo vitofauti. Lakini 18, 20, 21, kwanza 21 ndio mbaya hata zaidi, 21 hapa.
Sasa
Wakifika 23, 24 ndio sasa wanaanza kukomaa pole pole.
Sasa unajua hiyo miaka lakini wacha mimi nipumzike hivyo bila kuwa na mke hivyo, nikae tu niangalie hii maneno ya dunia, maisha imekuwa ngumu sasa.
Ndugu yangu Bwana John,
Unajua
Mimi kwanza nafurahi vile umefungua roho na naheshimu hiyo. Mimi kile ambacho ningependa kushauri Bwana John, ikiwa umefikisha hii miaka ya 35, 40 kuendelea, kuna wanadada ambao labda ni single parents, ambao labda waliachwa ama waliachana, ambao wangependa sana kuingia kwa ndoa. Unaelewa? Na wamefika 25, 26, 27 hapa. Kuna wengi mnaweza elewana, yeye aje na mtoto wake hata kama ni mmoja, wewe na hao watoto wako wawili, na muelewane muendelee.
Unajua we
Lakini ukianza kutafuta yule ambaye bado eti ni manyanga wa miaka 20, yule hajaona tabu, hajaona shida yoyote, hapo utaendelea kuumia, utavunjiwa mpaka TV. Unajua ameanza tu na simu yako ya 39,000. Sasa hajagusa TV, hajaingia kwa masufuria.
unajua kwani hata aliharibu vitu kwa stima, akachoma kila kitu, nikaangalia nikasema nimpige.
Unaona? Unaona?
Unajua hapa kihisia mtu akiangalia anaona chakula ni mingi.
Sasa mtu anataka kuilinga, mimi naenda nafanya kazi ngumu, akiona nikileta sasa anafikiria vitu inakuja hii hivyo rahisi kwa rahisi rahisi.
Sio rahisi.
Sasa kitu mimi nitaweza mwambia saa hii mimi ni Mkisii. Sasa nikipata Mkamba mwenye ako na kazi, mwanamke mrembo namna hiyo, nitaweza peana hata namba yangu hapo, ama nitafute kwa Facebook, WhatsApp, lakini yeye wacha akae kwao,
Bwana John, kama unatafuta Mkamba, ingia maeneo ambapo Wakamba wako, hata kwa social media utawapata.
aki ukweli.
Sisi kazi yetu ni kupatanisha waliokosana, na tulikuwa najaribu, ngoja nimalize, eh?
Unajua sasa amenileta Wakenya wote wananisikiliza leo.
Sisi lengo yetu ni kupatanisha waliokosana. Kwa hivyo mambo mengine nafikiri kwamba wewe utaweza kujitafutia mwenyewe, lakini sisi tumeshajaribu kuwapatanisha. Mwanadada simu yake imekatika, na wewe pia tayari umejieleza. Kwa hivyo tunashukuru sana vile umejieleza na msimamo ambao umechukua. Kwa hivyo ningependa kupatia dakika moja tu uambie huyu mwanadada maneno ya mwisho, kwa sababu labda ametune in Radio Jambo. Mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Sasa mimi ndaweza mwambia Dodin, bado mimi nampenda, lakini miaka yake ni mchanga, bado hajakomaa. Wacha atafute nini lika yake ndio amuoe, waanzane na yeye maisha. Maisha yangu na yeye bado nampenda, lakini kwa saa hii hapana.
Okay. Asante sana na pole sana kwa hayo masaibu. You see, Bwana Mle, I told you
Mm-hmm. No, you are right for the first time.
I'm always right.
Ah, not always, bana. Not always. No, leo nimekubaliana nawe ya miaka.
Ni shida ya miaka. Hata jamaa mwenyewe yeye ndiye amekubali.
Kweli.
Anasema huyu ni sumbua, hata watasumbuana tu na haiwezekani.
Mm.
Na ndio maana ningependa labda nipatie wanajambo nafasi ya kuweza kuizungumzia, kwa sababu unapata kuna siwezi waita wazee, 35 you're still young. Kwa hivyo naweza sema watu ambao wamefika miaka 40 kuendelea, kuna wakati ambapo unapata kwamba labda umefiwa, mke ameaga, ama labda mke ametoroka, amekuacha.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Ukitaka kuanza mahusiano mapya, ni mambo gani unafaa kuzingatia? Je, unafaa kuzingatia miaka ama hali ya huyo mwanadada? Kwa sababu kwa mfano mimi nimemshauri anaweza pata mwanadada ambaye ana mtoto, au wanadada ambao wana watoto, by the way, huwa wako committed sana, wanataka sana waweze kuwa katika mahusiano, waweze kuelewana na watu. Je, suluhisho ni kuanza kutafuta msichana mdogo ama kutafuta msichana ambaye anakaribia rika yako, ama inafaa kwa namna gani? Ningependa wanaume ambao wako katika umri waweze kuzungumza, na hata wamama pia. Kuna hata wamama pia ambao wanapata kwamba bado ni wadogo na wamefiwa ama wameachwa na waume zao, wanataka kuanza mahusiano mapya. Huwa mnafanya namna gani ama inafaa kuwaje? Ushauri ili tuweze kuelimishana hapa Radio Jambo, kwa sababu najua kuna wanaume wengi ambao wako hiyo miaka ya 35, they are desperate, they want a woman, lakini wanawake, wanadada wadogo ambao wanawapata ni sumbua tu.
Kweli.
Hawana mwelekeo hata kidogo, wanavunja vitu, hata hawataki waelewane kuhusu masuala ya maisha na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa tuweze kushauriana, na ikiwa wewe pia umejipata kwa hali kama huyu jamaa, na labda uliweza kupata suluhu, ulipata mwanadada ambaye aliweza kukubali na mmeweza kuishi naye, inakuwa namna gani? Na by the way, sisemi kwamba kila mwanadada ambaye ni mdogo ni msumbua, hapana, lakini most of the time tofauti ya miaka, hiyo tofauti ya miaka huwa inaleta changamoto kama ya huyu ndugu Bwana John.